A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, popote pale ulipo, naombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu yenu na saumu yetu inshallah katika mwezi huu mtukufu. Ikiwa tunaendelea na kufaidika katika darsa miongoni mwa darsa za Qur'an tukufu, maana ndio mwezi wake huu. Aya leo tutasoma aya ya 262 ambayo kwamba iko katika sura Al-Baqara, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao kwamba wanatoa mali zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawawi wenye kufuatilia na masimbulizi kwa yale waliotoa. Lahum ajruhum inda rabbihim, basi wao wana ujira kwa Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu juu yao, haitakuwa kuna hofu juu yao. Wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuongea kuhusiana na nukta muhimu, wakati ambao kwamba mtu anapotoa nafaka, afwan, wakati ambao kwamba mtu anapofanya infaq, yani anapotoa sadaka au anapotoa kitu. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao kwamba wanaotoa mali yao au mali zao, fi sabilillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ni kama anataka kuelezea njia sahihi ya kutoa na utoaji na wale ambao kwamba wanaotoa. Thumma, kisha wakati ambao kwamba wanapotoa, la yutbi'un, hawafatilizi ma anfaqu mannan wala adha, hawafatilizi masimbulizi kwa yale ambayo kwamba wanayatoa. Anataka kumaanisha Mwenyezi Mungu katika aya hii kwamba kuna vitu viwili Mwenyezi Mungu amevitaja. Ya kwanza ni man, ambaye kwamba ni masimbulizi. Ya pili ni adha, maudhi. Ndugu yangu Muislam, hakuna kitu ambacho kwamba ni kibaya na kinaweza kuwa ni sababu ya wewe utakapotoa kitu, utakapotoa sadaka mfano, au utakapotoa chochote, kufatiliza na kumuudhi mtu au kufatiliza na masimbulizi, ile kumfanyia kama masimango. Hakuna kitu kibaya kama hivyo. Maana wakati ambao kwamba utakapofanya hivyo utakuwa unamuudhi yule ambaye kwamba ulimpa, na ikiwa utakuwa ni mwenye kumuudhi yule ambaye kwamba umempa, inamaanisha hata kama ulikuwa umefanya kwa ikhlas, lakini umemuudhi uliyempa, utakuwa umefanya kitu ambacho kwamba hakipo. Kwa hivyo nasihi nafsi yangu na nasihi nafsi yako mtazamaji kwamba tujiepushe na tabia hii na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na tabia hii, tabia ya kumfuatilia mtu, tabia ya kumsema mtu, tabia ya kumtangaza mtu kwamba nilimfanyia moja mbili tatu, wakati ambao kwamba wewe unapotoa ujue unatoa kwa ajili ya Allah, na yule ambaye kwamba unampa Ujue ni maskini na ni fakiri ambaye kwamba hajiwezi, na ni haki yake wewe kama Muislamu umsaidie, lakini na sharti hii ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika aya hii. Tuombe Mwenyezi Mungu atuweke mbali na tabia hii, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo kwamba tunafanya, naanza na nafsi yangu, tufanye kwa ikhlas ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.